Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kama unavyoona hapa leo nawaonyesha mti unaojulikana kama Morus nigra, Morus nigra mulberry tree. Ni mti maarufu sana, lakini inapatikana kwenye baadhi ya maeneo kama inavyoonekana hapa, nawaonyesha vizuri kabisa video yake. Huu mti inatibu magonjwa mengi sana, tena inafanya vizuri sana mulberry. Of course wengi wanaijua mulberry. Tunda lake inasaidia sana, ni tiba moja nzuri sana. Leo nataka nikuelekeze faida zake kiafya huu mti unaouona hapa na kuonyesha. Ya, huu mti sisi kwa kilugha chetu tunaita onunga, onunga ya huko maeneo ya ziwani, kanda ya ziwa Victoria huko. Lakini sijajua wewe kwa kilugha chenu mnahitaji. Hebu ucomment hapo chini ili na mimi niweze kujua. Ya, kwanza inasaidia kushusha sukari ya damu ama sukari kwenye damu, blood glucose. Tena majani yake yanafanya vizuri sana ya Morus nigra ama mulberry. Ya, nitakuelekeza kwamba utumie kipimo gani. Ya, itakusaidia sana. Itakusaidia sana kuweka sukari yako ama kubalance sukari yako ama kushusha sukari yako vizuri sana kwenye damu. Lakini faida yake namba 2 ni kwamba inasaidia sana kusafisha ini pamoja na figo. Ya, inaondoa sana sumu katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo kama unataka mmea ama tunda ambalo litakusaidia sana kusafisha figo na ini, unaweza kula matunda yake ama ukatumia majani yake ukachuma. Chukua majani matano, chemsha kwenye vikombe viwili vya maji vizuri kabisa, alafu tumia glasi moja kutwa mara mbili, sio mbaya. Itakusaidia sana kusafisha ini na figo, lakini pia kushusha kisukari. Kwenye upande wa kisukari usitumie tunda, tumia majani. Lakini kwenye upande wa ini na figo unaweza ukatumia majani, lakini pia unaweza ukatumia matunda yake. Faida yake nyingine pamoja na kulinda afya ya moyo. Inasaidia ama inaboresha afya ya moyo kwa sababu inayo antioxidants nzuri sana. Unaweza ukatumia matunda yake ama majani yake. Unachemsha majani matano kama nilivyokwisha kusema kwenye vikombe viwili vya maji, alafu unatumia glasi moja kutwa mara mbili. Itakusaidia sana kuweka afya ya moyo kukaa vizuri. Hata matunda yake ni mazuri sana kwa afya ya moyo, wenye pressure itawasaidia sana. Lakini pia huzuia saratani. Ya, kula matunda ya mulberry mapema kabla hujapata saratani ama kansa. Ya, hebu tumia matunda yake, ni mazuri sana. Haya matunda ambayo yanaishia na berry, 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 strawberry, hayo matunda ni mazuri sana kwa afya ya binadamu. Ya, kwa hivyo unaweza ukapata juisi yake mara kwa mara, lakini pia unaweza ukapata majani yake ukachemsha. Ama kwa maelezo zaidi unaweza ukanitafuta ili nikuelekeze vizuri zaidi. Ya, huu mti ni mti wa kipekee sana, wa kipekee sana. Ya, inayo vitamini C, ascorbic acid na vitamini A, lakini pia ina madini mengi sana kwa ajili ya kuzuia saratani. Na faida yake nyingine pamoja na kudhibiti cholesterol ama lehemu mbaya, bad cholesterol katika damu. Kama unahisi una lehemu mbaya ama lehemu imezidi katika mwili wako, basi tafuta mti wa mbuyu mulberry ama mulberry. Tumia matunda yake mara kwa mara ama tumia majani yake kwa kuchemsha kama chai, itakusaidia sana kushusha lehemu katika mwili wako. Lakini pia kwa mtu mwenye allergies, mzio wa aina mbalimbali, basi tumia majani yake, chemsha uwe unakunywa, inasaidia sana allergy ama mzio katika mwili wa binadamu, itakusaidia sana. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza mti huu unaouona hapo. Hebu utumie kwa afya yako ama upate maelezo zaidi kutoka kwa mtaalam Evarist Erasto Lazaro. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.